Usiku na mchana, maombi ya kufunga na kuomba, kupambana na mizimu 14, roho 14 za mizimu, 7 upande wa mama, 7 upande wa baba.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Amina.
Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa tuna maombi usiku na mchana, kwa ni vyema kwamba tukakutoa mapema kabisa, ili kwamba upate muda wa kuomba na sisi pia tupate muda wa kuomba.
Ndio. Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na bila kupoteza muda tutakuwa na somo linalosema vifungo vya kamba saba za kiagano. Hebu sema vifungo vya kamba saba vya kiagano.
Vifungo vya kamba saba ya kiagano.
Vifungo vya kamba saba vya kiagano vinavyokuungamanisha na roho saba za ukoo.
Yes.
Vifungo vya kamba saba vya kiagano ambavyo vinakuungamanisha na roho saba za ukoo.
Ndio. Amen.
Sasa hapa inawezekana nikasema ni roho saba.
Amen.
Ujue kwamba naposema roho saba za ukoo basi namaanisha ukoo upande mmoja.
Ndio. Amen.
Lakini pia naposema vifungo saba vya kiagano, hapa tunaongelea upande mmoja, manake ni upande wa baba.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ukiwa na ufahamu mkubwa zaidi unaweza kaandika vifungo 14. Kwa sababu tunapoongelea saba ni kwamba saba upande wa baba, saba upande wa mama.
Amina. Amen. Wa mama.
Ziko roho saba za ukoo upande wa baba, ziko roho saba za ukoo upande wa mama.
Ndio. Amen. Ziko. Amina.
Na hizi roho saba ni mizimu saba.
Ndio. Amen.
Mizimu hii sio kwamba mizimu iko saba tu peke yake upande wa baba, iko mingi.
Amen. Yes.
Lakini hiki kikosi cha mizimu saba ni kikosi maalum, kwamba hata kama kuna vitu vingine vimeshindikana kote, kikosi hiki ndio kinainuka.
Saba. Amina. Amen. Amina.
Na shetani anapotaka kufanya kazi yake ndio huwa anakihitaji kikosi cha roho saba za ukoo.
Ndio. Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Labda tu nikusomea andiko, napenda kukupa utangulizi kidogo.
Yes.
Tusome kwenye Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 43. Naomba tutiririke pale haraka haraka.
Yes.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wa 43, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Manake pepo ni mmoja, roho chafu inapomtoka mtu,
Amen.
hupitia mahali pasipo maji,
anapita mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Anaendelea kutafuta mahali pa kupumzika, halafu hapapati.
Ndio.
Halafu husema,
Yes.
Anasemaje?
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Sawa.
Hata akija aiona tupu,
Anakuta kuko tupu,
imefagiwa na kupambwa.
lakini kumefagiwa na kupambwa.
Mstari wa 45.
Sawa.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba.
Sasa nataka unisikilize hapa, na msomaji nataka uende taratibu sana hapa. Maandiko anasema ya kwamba alikuwa ni pepo mmoja.
Moja.
Umefika kwenye maombi au umefika kwenye uwepo wa Mungu, yule pepo anatoka.
Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema anapotoka haingii tena kwa mtu mwingine, anaanza kuzunguka zunguka akitafuta mahali pa kupumzika.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Anapokuja ndani ya mwili wako anakuwa ameshaapishwa, ameshafungishwa maagano, ameshakula na kiapo.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kama ni pepo la magonjwa limeshapa viapo ya kwamba nitahakikisha anakufa na magonjwa haya.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kama ni pepo la maskini, linapo kabla lijaja kwako lazima liape, liapishwe kwamba hakikisha anakufa na umaskini, asifanikiwe.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Amina. Amen.
Sasa na ndio maana unapofika, kwa sababu nguvu za Mungu huwa hazishindwi na jambo lolote.
Ndio. Amen.
Unapokanyaga tu ngomeni kwa maombi ya siku moja katikati ya ibada, yule pepo anatoka.
Ndio. Moja tu. Ndio. Anatoka.
Sasa anapotoka hana pa kwenda, kwa sababu aliapa kuja kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Kabisa kabisa. Amen. Amina.
Na ndio maana kuna watu wengi sana wanasema kila nikiomba vita inazidi kuongezeka.
Yes. Amen.
Nikiwa kanisani nakuwa na amani, lakini nikitoka kanisani amani inapotea.
Amen.
Mtu mwingine anaenda mbali zaidi anasema kwa nini ya mapepo hataki kuniachilia, yanazidi tu kunifuatilia.
Yes. Amen.
Waliapishwa Laiti ukimwona adui yako kabla hajaja kukufunga, ungemuona mateso anayoyapitia.
Yes. Amen. Ndio.
Manake cha kwanza anakula kiapo.
Amen.
Kama vile tunavyoona viongozi wa nchi, awe ni mbunge, awe ni rais, awe ni yeyote, anapoapishwa kuna kitu ambacho anasema nitailinda na kuitunza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina. Yes. Yeyote. Amen. Amina. Amina. Yes.
Manake sitaenda kinyume nayo.
Amen.
Siku akienda kinyume atachukuliwa hatua.
Ndani.
Na ndio maana anapoapa lazima awe na kitabu kitakatifu, aidha Biblia au Kuruhani.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu unaapa kwa mbingu na kwa nchi.
Amen. Yes.
Sasa pepo anapokuja kwako, kabla hajaja lazima aapishwe na anapewa na adhabu juu.
Ndio. Amen. Amina.
Yaani hapo hajaja, lakini anapewa adhabu.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo anaambiwa kwamba ukishindwa, ukarudi umeshindwa, hii adhabu itakuwa ni mara mbili yake au mara saba yake.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Sasa hata kubali, kwa sababu akifikiria maumivu aliyopitia, siku anaapishwa kuja kwako, lazima anakuwa na uchungu.
Amen. Ndio. Amina.
Ndio maana anaanza kuzunguka zunguka akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Yes.
Maandiko anasema, alafu sema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Mm-mm. Amen. Nitarudi.
Sasa nataka urudie pale kwamba hata akija,
Mstari wa 44.
ndio, ehe,
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
sawa, ehe,
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
ehe.
Mstari wa 45.
Hapo sasa nataka uende taratibu taratibu sana, soma.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7.
Ehe, Hebu sema pepo saba, sema roho saba.
Pepo saba, roho saba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sema pepo saba, sema roho saba za ukoo.
Pepo saba, roho saba za ukoo.
Kwa hiyo kulikuwa na mzimu mmoja ndio uliokukalia, mzimu wa maskini, mzimu wa fukara.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Unapotoka ukakushindwa, unaenda kuchukua ile mizimu saba.
Ndio. Yes.
Kitengo kipo, kitengo shetani anachokitumia cha hizi roho saba ni kitengo maalum, huwa kinahitajika pale ambapo kimeshindikana chochote, mambo yameshindikana, chenyewe ndio kinahitajika pale.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Ni miongoni mwa vitengo ambavyo ni vikubwa na ni vigumu katika ulimwengu wa roho, na kitengo hiki ndio kimetawala maisha ya watu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Ndio. Amen.
Ndio maana anapokuja anachungulia, anasema siingii tena, maana nikiingia ataenda tena ngomeni, ataanza kuomba tena, itabidi nikachukua ile majitu saba, zile roho saba za shetani, mizimu saba, ili kwamba nije tukae.
Amen. Ndio. Ehe. Amina. Ndio. Ba. Ndio. Ba.
Na maandiko anasema wakija wote wale saba, hali ya mtu ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ya kwanza.
Yeah. Yes. Saba. Ehe. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu sasa hiki kitengo ndio mkono wa kuume wa shetani, na ndizo kitengo cha juu, roho saba za mizimu,
Amen. Amina. Yes.
mizimu saba ya ukoo.
Saba. Amen.
Na ndio maana jifunze kitu kimoja, unapoamua kumwinulia Yesu kisigino, kufuatilia maombi, usikubali kushusha mguu chini.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Unapoianza safari, endelea kusimama, upite kwenye moto, endelea kusonga mbele, upite kwenye miba, endelea kusonga mbele, maana siku tu ukiteleza, roho saba zinakuvaa.
Safari. Eh. Amina. Ndio. Amina. Songa mbele. Yes. Tayari, tayari.
Hali ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ya kwanza.
Mbaya.
Kwa hiyo shetani huwa anaoperate
Amen.
kupitia hizi roho saba za ukoo.
Amen.
Ni mizimu iko saba. Ndio maana Jumanne hapa tuliona maandiko anasema ya kwamba kwenye ile Ufunuo sura 12 na ule mstari wa 3 Biblia inasema kwamba ilionekana ishara nyingine.
Ndio.
Ishara ya kwanza ni mwanamke aliye tayari kuzaa na ana mimba na imefika siku ya kuzaa kwake.
Amina. Ndio. Amen.
Ishara ya pili inaonekana joka kubwa jekundu, joka la kimaagano, lilikuwa na vichwa saba.
Ndio. Joka. Amen.
Cha kwanza linakokota nyota, cha pili linasubiria mwanamke azae ili limmeze mtoto wake.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Lakini tuko Ndani ya siku 14 hizi roho saba za shetani, roho saba za mizimu ya ukoo zilizokokota maisha yako ndani ya msimu kama huu, ni lazima zitamalizika na kukuachilia.
Yes. Ndio. Roho saba. Ndio. Yes. Amina. Zitamani. Amina. Sindikiza makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa hizi roho za mizimu, kuna kitu ambacho huwa kinakuunganisha nazo.
Amen. Amen.
Na kitu hiki, kuna kitu kinaitwa kamba saba.
Yes.
Hebu sema kamba saba za kiagano zinazotumika kukuunganisha au kukuungamanisha na roho saba za ukoo.
Kamba saba za kiagano zinazotumika kuunganisha kukuungamanisha na roho saba za ukoo.
Uwezo ukatoboa, uwezo ukapita.
Yes. Ndio.
Popote unapoenda kuna kamba imekufunga.
Popote.
Popote unapotembea kuna kamba imekufunga. Na hii kamba manake anayeshikilia ni ule mzimu.
Popote. Amen.
Kama ni mzimu wa umaskini, kama ni mzimu wa magonjwa, unakufunga na ile kamba.
Ndio. Yes. Yeah.
Na hizi kamba zinakuwa ziko katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kama tunavyojua siku zote ya kwamba kamba ni silaha inayotumika katika kushikilia kitu.
Amen.
Sasa watu wengi sana wamewekwa mateka ya mizimu.
Amen.
Wako mateka ya mizimu ya ukoo kupitia hizi kamba zimekufunga.
Amen. Yes. Amina.
Unakuwa huna uhuru.
Yes.
Na tunachojua kwamba mtu aliyefungwa manake ni kwamba hana uhuru.
Amen. Amina.
Anaendeshwa.
Amen.
Unakuta mzimu unakuendesha.
Ndio.
Unatamani kutoka kwenye magonjwa, lakini magonjwa yaishi.
Yes. Amina.
Kumbe kuna kamba imeshikiliwa.
Ndio.
Leo kamba saba za kiagano zinazokuunganisha na mizimu, mizimu saba upande wa baba, mizimu saba upande wa mama, lazima zitakatika na zitakuachilia, na Yesu atakutenga na hii mizimu.
Saba. Ndio. Yote. Ndio. Yes, yes, yes. Amina. Amina.
Upande wa baba utatengwa, upande wa mama utatengwa.
Ndio. Amina.
Ungekuwa ni ungenyanyuka ukaruka juu ukasema najitenga.
Yes, yes, yes. Tenga. Woo!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kamba hizi saba ni za kiagano. Agano ni nini?
Yes.
Agano ni makubaliano yaliyo chini ya viapo.
Makubaliano Amen.
Ni makubaliano ya pande mbili, na makubaliano haya yanakuwa yako chini ya viapo vya damu.
Ndio. Yes. Amina.
Na ndio maana naomba tu msomaji tusome ile andiko letu la msingi tuliloanza nalo la Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 3.
Amen.
Turudi tu pale haraka haraka.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 3.
Yes.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu.
Hebu sema joka jekundu.
Joka jekundu.
Joka, unaposema joka jekundu, rangi nyekundu inawakilisha maagano.
Ndio. Maagano.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kumbe joka hili huwa linatembelea kitu kinachoitwa maagano.
Amen.
Kwa tunaposema kamba nyekundu, kamba saba za kiagano, kamba hizi ziko chini ya makubaliano yenye viapo vya damu.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Kuna damu ilimwagika kwenye ukoo, kuna kafara ilitolewa kwenye ukoo, kwamba ukoo huu hautakiwi kufanikiwa, ukoo huu hautakiwi kuinulika, hautakiwi kusoma.
Amen. Ndio. Amina. Yes. Oh. Amina. Ndio.
Wakafunga na kamba pale, na kafara ikatolewa kwamba ukoo hautakiwi kunyanyuka kielimu, huu ukoo hautakiwi kufanikiwa.
Amina. Amen. Ndio. Yes.
Jaribu tu kuangalia maisha yako, angalia maisha ya wanandugu kwenye ukoo, utakuta wote maisha yenu ni ya kufanana.
Yes. Amen. Yes. Wote.
Unajiuliza umaskini unatembea tembeaje?
Amen.
Ziko kamba za kiagano, na ni agano lililo chini ya viapo vya damu, vimeunganisha wote kwenye familia.
Amen. Ndio. Wote.
Hakuna atakayepenya kiuchumi, hakuna atakayepenya kimafanikio, lakini wewe utakuwa ni wa kwanza kupenya kiuchumi, kupenya kimafanikio.
Amina. Amina. Wewe. Ndio. Napenya.
Ndugu zako wote waliferi, ndugu zako wote walishindwa, wewe unakwenda kuwa champion ya ukoo, unakwenda kuwa shujaa wa ukoo.
Ndio. Wote. Yes, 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 yes. Amina.
Ungekuwa nongeruka juu ukasema ni mimi.
Ni mimi. Ya, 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 ya. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Woo. Amen.
Na unajiona umekuwa mfungwa.
Amen.
Ukisoma kwenye Isaya ile sura ya 40 na Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22, Naomba tukimbie pale haraka haraka. Isaya sura ya 42 mstari wa 22.
Kitabu cha Isaya sura ya 42 na mstari wake wa 22.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kuwa mateka.
Yes.
Maandiko anapo mtu ambaye ni mateka ni mtu ambaye hana uhuru, kwa sababu kuna mtu anamwamuria.
Amen. Ana uhuru. Amen.
Hii mizimu saba ya ukoo inapata wapi nguvu ya kukufuatilia?
Ndio. Yes. Amina.
Kuna tatizo la ukoo, kuna tatizo la ukoo linalowasumbua siku na mchana.
Ndio. Amina. Ndio.
Umeamua kumkimbilia Yesu, umeokoka, wewe ni mwombaji, lakini bado tatizo la ukoo linakufuatilia.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen.
Unaanza kujiuliza, hili tatizo limepata wapi nguvu ya kunifuatilia na wakati nimeokoka?
Yes. Wapi?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Kumbe kuna kamba, na hizi kamba za kiagano ni majoka.
Amen. Majoka.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ni vifungo vya majoka ya ukoo.
Amen.
Kuna joka moja, kitengo kimoja kinaitwa Lewiathani.
Yes.
Maandiko anasema Lewiathani yule nyoka mwenye kuzongazonga.
Amen.
Watu wengi wamefungwa. Kuzongazonga manake ni kufungwa fungwa, kushikiliwa mahali fulani.
Amen. Amina.
Watu hawa wamekuwa mateka.
Ndio.
Watu hawa wameibiwa.
Ndio.
Wameibiwa na nguvu za shetani, wameibiwa na nguvu za miungu.
Wamebiwa. Wamebiwa.
Lakini leo Yesu anasema utarejeshwa, utaachiliwa ndani ya siku 14.
No. No. Ndio. Amina.
Nataka urudi kwenye Ufunuo pale, kwenye Ufunuo.
Ufunuo sura 12 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Ehe. Sawa. Hebu sema vichwa saba.
Vichwa saba, pepo saba, roho saba, kamba saba.
Sema pepo saba. Sema roho saba. Sema kamba saba. Kumbe kuwa na vichwa saba, vichwa manake kichwa kimoja kinawakilisha mzimu mmoja.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na kwa nini iwe saba?
Ndio.
Kufanikiwa kwako kunahitaji wiki moja yenye siku saba.
Yes. Saba. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanapoinuka kwamba mizimu saba, roho saba za ukoo zinakuwa saba.
Amen. Ndio.
Kwa nini? Kukamata Jumatatu yako mpaka Jumapili yako, siku saba za wiki, hakuna matokeo.
Amen. Mpaka Jumapili. Yes. Yes. Amen.
Ndio ile nageuke nasema, utalaniwa utokapo, utalaniwa uingiapo. Utatoka pasipo baraka, utarudi pasipo baraka.
Yes. Amina.
Hata siku ya ibada utakuja madhabahuni, lakini utatoka mtupu.
Ndio. Ndio. Yes, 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 yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hautapata chochote.
Amen.
Maanake hizi roho saba za ukoo zimekamata wiki nzima, na zikikamata wiki nzima, mwezi wote umekamatwa.
Ndio. Yes. Amen. Wote.
Sasa hizi roho saba za ukoo zinakuwa zinatumia kitu kinachoitwa kamba za kiagano.
Amen. Kamba za kiagano.
Kuna agano gani kwenye ukoo wenu?
Yes.
Utajuaje kama ni agano linatotesa kwenye ukoo?
Amen.
Ni kuna kitu tu kinachosumbua kwenye ukoo.
Ndio.
Kama sio uchumi, basi utakuta ni mahusiano.
Amen. Yeah.
Kama sio mahusiano, utakuta ni kwenye upande wa elimu.
Amina. Amen.
Wote mmesikia mahali pamoja, mna maisha ya kufanana.
Wote. Ndio.
Ruka juu, sema nakataa. Ongeza, sema nakataa kuendelea kushikiliwa na hizo kamba saba za kiukoo.
Kataa. Kuendelea kushikiliwa na hizo kamba saba za ukoo.
Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, naomba nisaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mmefungwa kwenye mnyororo mmoja, mmekuwa mateka, ni watu walioibiwa.
Yes. Amen.
Piga sauti, sema mizimu yote saba.
Yes. Mizimu yote saba.
Ongeza tena nguvu, sema mizimu yote saba ya ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu.
Mizimu yote saba ya kwa baba yangu, ya kwa mama yangu.
Sema kupitia maombi haya ndani ya mwezi wa 6, sema lazima itaniachilia.
Kupitia maombi haya ndani ya mwezi wa 6 lazima itaniachia.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi.
Amen. Ndio.
Kile unachokitamka ndio kinakuwa vile vile.
Ndio. Amen.
Na ndio maana ukisema tu amina, imeshakuwa, manake ni kwamba na iwe hivyo.
Amen. Amina.
Lakini kama kuna mzimu umekumiliki, unaona hata mdomo kusema amina unakuwa ni mzito, makofi yanakuwa ni mazito, kigelegele kinakuwa hakuna.
Ndio. Amen. Yote. Ndio.
Hebu tikisa jirani, fanya fujo, mwambie jirani, hebu niachie kidogo, yawezekana mzimu umekudandia, mwambie nipishe.
Ai, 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 ai. Niachie kidogo. Ndio. Biasha.
So unaona, yaani hii mizimu saba ikikukalia, Kigelegele utaona ni kizito kupiga, mruzi utaona ni mzito, makofi itakuwa ni mazito.
Amen. Hapo. Hapo.
Hebu fanya fujo, fanya fujo kulia na kushoto.
Hapo, hapo, hapo.
Mwambie jirani leo tunachomoka. Mwambie leo tunaondoka kwenye vifungo saba, kwenye kamba saba za kiukoo.
Nachomoka leo. Naondoka saba kwenye kamba saba ya ukoo.
Ruka juu, sema katika.
Tika. Woo! Ai.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwa nini mnakuwa na matatizo ya aina fulani kwenye ukoo na ni ya kufanana?
Amen. Yes.
Nakuta kama ni tatizo la kiuchumi, ukienda kwenye familia hakuna cha mtu aliyeokoka, hakuna cha mtu ambaye ni mtambikaji.
Amen. Ndio. Wote.
Maisha yenu yote ya kiuchumi yako vile vile.
Amina.
Umemjua Mungu, umeamua kusimama na maombi, mambo mengine yote yameisha, lakini tatizo la kiuchumi inakuwa ni shida.
Amen. Yote. Ndio. Yes.
Ina maana Mungu ameshindwa kufungua kwenye uchumi.
Hapana.
Ukiangalia hata hali ya maisha ya familia, kaka, dada, ndugu zako wote, maisha yenu ya kiuchumi yako vile vile.
Amen. Amen. Yes.
Kuna kamba ya kiagano, makubaliano aliyofanya.
Come. Yes.
Leo tunataka tunyanyuke katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ndio maana kuna mafuta utayapokea. Utayo mafuta hayo yatanyanyuka, yatakunyanyua kwenye kilinge cha ukoo.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo kitalipuliwa.
Natoka.
Hiyo kamba iliyokufunga itaachia miguu yako, itaachia maisha yako, itaachilia mikono yako, itaachilia ufahamu wako.
Ndio. Leo. Leo. Yes. Amina.
Ruka juu, sema achia.
Tia. Oh. Woo.
Huwa napenda nikiwa naongea na wewe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana mara nyingi sipendi kukuhubiria, napenda angalau nikufundishe tuongee.
Yes.
Kwa hiyo napenda nikiwa naongea na wewe uo na kagua kagua kwenye ukoo.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ni tatizo gani mnalolipitia ambalo wote kuna kitu tu mnakipitia, yaani hakuna aliyekwepa pale?
Ndio. Amina. Ndio.
Kama ni kuzalia nyumbani, ukiangalia pale hakuna aliyepenya pale.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Naongea au nakosea?
Unaongea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kama ni magonjwa fulani, hakuna aliyeruka pale.
Ndio. Yes.
Hata kama umepona lakini usije kupitia ugonjwa.
Amen.
Na kamba hii kwa sababu ziko saba, huwa zinatembea vizazi saba.
Amen. Amen.
Tunaposema mizimu saba au roho saba za mizimu, huwa zinaoperate kushikilia vizazi saba.
Ndio. Amina. Yes.
Sasa nisaidie kumtikisa jirani, muulize uko kizazi cha ngapi
Uko kizazi cha ngapi jirani?
mpaka hapo ulipo.
Mpaka hapo ulipo.
Anasemaje?
Hapo sasa.
Na siri ni kwamba kizazi kimoja ni miaka 100.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo manake vizazi saba ni miaka 700.
Yes. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Manake kuna babu nani huko alishapita vizazi miaka 700 mpaka leo mko mule mule mnatumikia mle ndani.
Ndi wengi. Yes.
Lakini Yesu atakusaidia kupitia ibada ya leo.
Leo.
Utakapopokea mafuta haya ya kuondoa matatizo sugu yatokana na mizimu saba, wewe utakwenda kutengwa.
Haya. Leo. Ndio. Yes.
Mulishikiliwa kwenye magonjwa na kuona ukitoka kwenye magonjwa, unatoka kwenye umaskini, unatoka kwenye laana, unatoka kwenye utumwa, unatoka kwenye vifungo.
Ndio. Amina. Sema natoka. Natoka. Unatoka leo. Unatoka leo.
Ndani ya familia hakuna aliyewahi kununua gari hata mmoja ambalo ni la maana.
Amen. Ndio. Yes.
Wewe katika umri wako huo huo unakwenda kuwa wa kwanza, utapata mafanikio.
Ndio. Amina. Pokea.
Sijui kama kuna watu naongea nao mahali hapa. Kuna cheni tu mlifungwa nayo, wote mnaishia maisha fulani ya mama ntilie, mama ntilie, mama ntilie.
Ndio. Wote. Amen.
Ukaamua kuokoka, umemjua Yesu, ukaingia kwenye wokovu, utakuta unapata biashara kubwa.
Amen. Amina. Amen.
Leo itaenda vizuri, kesho biashara haiendi, baadaye unaporomoka, mtaji unamalizika, ili tu kwamba urudi kama wanaukoo.
Yes. Amina. Ndio. Wote. Yes.
Agano lolote la maskini, agano lolote la fukara, agano lolote la mateso, sema leo litavunjika.
Lolote. Ndio. Lolote. Lolote.
Hawaelewi. Sasa tutamaliza, hawaelewi hata kidogo hawa watu.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kama ni tatizo la uzazi, Mnakuta wote mmeshikiliwa pale.
Amina.
Kuna kamba imewashikilia.
Yes. Amen.
Na ni ya kiagano, manake kuna makubaliano maalum.
Amina.
Na yale makubaliano yako chini ya viapo kwamba hakuna mtu kuzaa.
Amina. Hakuna.
Au basi kuna familia zingine au ukoo zingine zenyewe kwamba ni kukushikilia kwamba mtoto wa kwanza au mimba ya kwanza lazima iharibike, au mtoto wa kwanza akizaliwa lazima afe.
Amen. Ndio. Amen. Lazima. Amina.
Unakuta ile tatizo ka ukoo kazima, shangazi alishafiwa na mtoto wa kwanza, sijui nani alishafiwa na mtoto wa kwanza, babu mimba ya, sijui bibi mimba ya kwanza iliharibikaga, ikaharibika tumboni.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Mnakuwa na cheni hiyo.
Ndio.
Kumbe kuna kamba ya kiagano.
Yes.
Kamba hizi ziko saba. Hebu sema saba.
Saba.
Hebu sema saba.
Saba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ziko kamba hizi kwa saba. Tusome Zaburi. Zaburi ile sura ya 18 na mstari wa 4. Kama Yesu atatujalia kufika mpaka pale, muda wetu ukiruhusu, tunaweza tukaziangalia zote saba. Kamba ya kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 na mstari wake wa 4.
Sawa.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kamba za mauti zilinizunguka.
Jaribuni kumfungulia maiki msomaji, naongea na watu hapa na aweze kusoma na isikike. Soma, rudia tena.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 na mstari wake wa 4.
Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Kamba za mauti zilinizunguka.
Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka. Manake hizi ni kamba ambazo ni za kiagano, lakini ni agano la mauti.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Anaposema kamba za mauti, kumbuka tunaongelea kamba za kiagano zinazokuunganisha na roho saba za ukoo, mizimu saba ya ukoo.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Kwa Daudi anasema kuna miongoni mwa zile kamba saba kuna kamba za mauti, manake zinasimamia agano la mauti.
Amen. Amina. Amina.
Ndio wale watu ambao utakuta kwenye ukoo kila mwaka lazima mwende kwenye msiba mara mbili, au kila mwaka lazima mzike kwenye ukoo.
Amen. Ndio. Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kila mwaka, mwaka huu mtazika familia fulani, mwaka unaokuja mtazika familia fulani.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Yaani kila mwaka lazima mpate msiba kwenye ukoo, lazima mwende mkazike.
Ndio. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes.
Lakini wewe uliyekanyaga ngomeni, umekubali kuungana na Kuhani Musa Richard Mwacha katika maombi ya siku 14, ile mizimu ya mauti iliyofunga na kamba za mauti, hiyo kamba leo inakatika, hiyo kamba inakuachilia, na ule mzimu wa mauti unafungasha na kuondoka.
Leo. Leo. Yes. Yote. Ndio. Katika. Yes. Ndio. Ya, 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 ya. Bye, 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 bye. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kamba hii ya mauti iliyobeba agano la mauti ni kukuvuta tu kwenda mautini.
Amen. Yes.
Ndio wale watu ambao unakuta akikaa anasema nasikia kujiua.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unapigwa na maisha mpaka inafika hatua mtu anasema bora nife.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Wangapi walishawahi kusikia roho ya kujiuaua, hata kama sio leo, wala hata kama ni nyuma? Nyosha mkono wako juu. Yaani ulishawahi kufikia hatua ukasema kwa kweli bora kufa.
Wengi. Yes.
Nyosha mkono juu tukuone.
Yes.
Hiyo kamba leo inatakiwa ikatike ili utengwe na kifungo cha mauti.
Ay, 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 ay.
Nilikwambia Jumanne ya kwamba wewe ulikuja kwa mpango kamili wa Mungu, na mpango ili utimie unahitaji miaka 70 duniani mpaka miaka 80 ndio ukamilishe kusudi la Mungu.
Ndio. Wewe. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Manake ni kwamba chini ya hapo haufi leo wala kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo wala mwezi ujao.
Ndio. Amina. Hapo. Amina. Yes. Ndio.
Hauelewi, hauelewi.
Ongeza mikono mikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo.
Wamama ngomeni vigelegele.
Ngoja, nataka wasomee kitabu kimoja. Labda ukisoma ile andiko wanaweza wakanielewa.
Yes.
La Kutoka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kutoka sura ya 23 kuanzia pale ule mstari wa 16. Naomba tusome.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
Sasa naomba kwanza wewe iache, soma ile Kutoka 15 Na ule mstari wa 26.
Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Sawa. Sawa.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Mungu anakataa.
Ndio.
Anasema sitatia juu yako maradhi yoyote, yale magonjwa yanayosababisha mauti.
Yesu. Ndio. Amina.
Yesu amesema sitayaweka juu yako.
Yesu.
Sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Sawa. Sawa.
Mstari wa 27. Wakafikiria elimu palipokuwa na chemichemi 12.
Ngoja, hebu rudi mstari wa 26 hapo, kama kuna mahali fulani umeruka kidogo hivi.
Mstari wa 26 ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
Sawa.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Anakataa. Anasema hakutakuwa na chakasa, hakuna pesa, hakuna sukari, hakuna chochote.
Yesu. Ndio. Amekataa. Hakuna.
Sitatia juu yako, bali nitayanyanyua, nitayapeleka kwa watesi wako.
Yes. Ay, ay, ay. Ndio.
Ana bahati mbaya sana yule bibi wa uchawi ndani ya ukoo anayesimamia mizimu saba.
Yes. Yule. Amina.
Leo kuna mapigo yanakwenda kumkuta dabo dabo.
Ndio. Ya, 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 ya. Yes.
Mungu amekataa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ukisoma ile Hesabu sura 23, Kutoka hiyo 23 na mstari wa 25, anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Yes. Amina.
Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kama umepata. Soma.
Ninyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mkimtumikia tu Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
baraka utapata, mali utapata, ataondoa magonjwa yote kupitia ibada ya leo.
Yote. Ndio.
Magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya kimizimu yanaondoka ndani yako.
Yaondoke. Yanakuachia.
Kama ni sukari inatoka, kama ni kifafa kinatoka, Yesu atakuondolea.
Yanaondoka leo. Yanaondoka leo. Kinatoka leo. Ya, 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 ya.
Hawaelewi.
Oho.
Hawajaelewa msomaji. Hebu rudia tena, hawajaelewa.
Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 nasoma kwa jina la Yesu.
Hapo.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Sawa. Kama kuna ugonjwa wowote uko nao leo ndani ya mwili wako, ukipokea mafuta,
Leo leo
Leo.
huo ugonjwa unaondoka moja kwa moja, hautasalia ndani yako.
Ay, wewe, wewe, wewe. Amina.
Hata kama uliambiwa kwamba kansa hii imefika stage ya mwisho, hauponi tena, leo liko tumaini, yako matumaini.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Leo. Yes.
Hata kama mtu umekatwa, utachipua tena.
Ndio. Tena.
Nasema ugonjwa utatoka, utapokea uponyaji tena.
Yes. Oh. Amina.
Unapofika ngomeni na ukamwamini Yesu wa ngomeni, hawanielewi.
Yes. Yesu.
Nasema hivi, labda ngoja nirudi niseme hivi, unapofika ngomeni ukamwamini Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, bado na penyewe hajanielewa.
Ndio. Amen. Hapo hapo.
Nasema hivi, unapofika ngomeni
Yes.
Ndio.
ukamwamini Yesu Kristo wa Nazareti,
Amina.
Yes.
hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana.
Hey, hey.
Amina.
Amesema nitakuondolea ugonjwa wote.
Wote
Leo kuna magonjwa yanakukimbia ndani yako.
yanaachia leo.
Kama ni pressure inatoka, kama ni sukari inatoka, HIV inatoka.
Inatoka. Inatoka. Inatoka.
Ruka tusema toka.
Toka. Woo!
Mstari wa 26.
Sawa.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba.
Yaani hata kama umepimwa ni mama ni mjamzito, ukaambiwa mimba inataka kuharibika, ukipokea mafuta ya leo,
Yes. Amen.
Leo
kitoto kichanga kitaruka ruka tena tumboni, kitapokea uhai tena.
kitaruka ruka ruka. Ndio.
Nasema pokea uhai.
Pokea.
Anasema hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba.
Ndio.
Wala aliyetasa katika nchi yako.
Yaani kama umefungwa kuzaa miaka 5 kwenye ndoa bila mtoto, miaka 10 bila mtoto, ukipokea mafuta ya leo, roho ya utasa inaondoka.
Ndio. Ndio. Yote. Ya.
Nasema pokea kizazi hapo ulipo.
Pokea.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Sasa hapo ndo nataka ushikirie vizuri.
Yes.
Rudi tu hapo hapo pate kipengele kimoja tu hicho hicho.
Na hesabu ya siku zako.
Hebu sema hesabu ya siku zangu Mungu ataitimiza.
Hesabu za siku zako Mungu ataitimiza.
Hesabu ya siku zako ni ipi?
Yes.
Utasoma vizuri kwenye Zaburi sura ya 90 na mstari wa 10 ndio utatambua hesabu ya siku zako hapa duniani.
Amen. Yes.
Anasema hesabu ya siku zako nilizokuletea hapo duniani lazima nitaitimiza.
Amen. Ndio. Amina.
Umepata msomaji?
Kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 10.
Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu. Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Anasema siku za miaka yetu, hesabu ya siku zetu hapa duniani ni miaka 70.
Ndio. Amina.
Na ikiwa tuna nguvu
Hapo hapo anasema ikiwa tuna nguvu
Hapo sasa.
miaka 80.
Miaka 80. Ndio kusudi la Mungu linatimia la wewe kuwepo hapa duniani.
Hapo. Amen. Amina.
Na uwezo kafika miaka yote ukiwa maskini.
Ndio.
Yesu hajakuletea maskini, hajakuletea fukara, hajakuletea na madeni.
Ndio. Hajakuletea.
Kuna kusudi la kuwa tajiri.
Yes, yes.
Sio tajiri tu wa taifa, ni tajiri wa kimataifa.
Ndio. Amina. Yes.
Sijui utanielewa haya mafuta ukishayapokea.
Amen.
Ulikuwa unaona kabisa mauti hapa.
Amina.
Kuna kamba za mauti zimekuzingira.
Ndio.
Leo utaona unachomoka moja kwa moja.
Leo.
Na kuna watu wako hapa.
Ndio.
Kuna ndugu zako wamekuja kuwawakilisha.
Amina.
Kuna ndugu yuko kwenye koma, yuko ICU.
Amen. Ndio.
Kupitia ibada ya leo watatoka ICU akiwa na afya yake, akiwa mzima kabisa.
Leo. Watatoka. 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 Yes. Woo!
Anasema hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.